Rais wa makampuni ya GSM maarufu kama GSM au wengi wao pia wanamuita Ghalibu, maarufu kama GSM. Sasa jioni ya leo pia aliandaa iftari ambayo iliitwa Iftari Gala ya kwake GSM pale jijini Dar es Salaam. Mastaa mbalimbali pia na watu maarufu na watu mashuhuri walijitokeza kwenda kupata iftari jioni ya leo, ikiwa tunaendeleza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa watu wenye imani ya Kiislamu, mwezi huu ni mwezi wa toba, mwezi huu ni wa kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. So katika kufuturu pale watu walialikwa na GSM na walijitokeza kwelikweli, mastaa mbalimbali akiwemo Mwijaku, lakini pia rais wa klabu ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, alikuwa pia ni sehemu ya iftari ile. Lakini pia Haji Sunday Manara, rais wa TFF Wallace Karia ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale. Msemaji wa Yanga pia Ali Kamwe na wadau mbalimbali pia wa soka walijitokeza pale kwa GSM katika ile iftari gala ya kwake GSM ambayo ameiandaa jioni ya leo. Sasa stori kubwa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea pale. GSM aliwaita Haji Manara pamoja na rais wa TFF Wallace Karia na kupiga nao story kwa pamoja. Na Haji Manara pamoja na Karia walionekana kupeana mikono, kusalimiana na kupiga soga mbili tatu pale pale kwa GSM. Sasa swala kubwa ambalo limefanya hichi kitendo cha Haji Manara pamoja na Wallace Karia kupeana mikono kuwa story kubwa ni kufuatia lile tukio ambalo lilitokeaga katika uwanja wa Amri Abeid Karume pale jijini Arusha katika fainali ambayo iliwakutanisha Coastal Union pamoja na Yanga, fainali ya FA. Haji Manara pamoja na Wallace Karia walipishanaga kauli na ilionekana Haji Manara amemkosea heshima rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini kwetu Tanzania, na hivyo ilipelekea kupewa adhabu ya kutokujihusisha na michezo ya soka kwa kipindi cha miaka miwili, na adhabu hiyo inakwenda kuisha mwezi Julai mwaka huu, kwa sababu ilikuwa ni kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2024. So leo wameonekana kupeana mikono. Ni mara ya mwisho pia kupeana mikono ilikuwa ni siku hiyo ambayo Haji Manara na Karia pia walipishana kauli. Sasa watu wakawa na connect dots kusema kwamba pengine GSM amewapatanisha Haji Manara pamoja na rais wa TFF au vipi? Sasa lakini katika kuyajibu hayo yote, Haji Sunday Manara kupitia mtandao wake wa Instagram ameshare picha hapa ikionyesha GSM, Karia pamoja na yeye wakipiga soga hapa, lakini kwenye upande wa caption ameandika kama hujamzoea Ghalibu atakupa tabu sana, yaani yeye ni kutafuta jambo tu. Leo kaniita alipokuwa na Karia kisha kawaita wapiga picha, ilibidi nicheke tu, bosi wangu pasua sana wallahi, hapo roho yake kwatu. Hii Ramadhani bana, nahitaji sana msamaha wa Mungu wangu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kupitia mtandao wake wa Instagram. Wadau wamekuja kutoa maoni yao pia hapo kwenye upande wa comments. Comments ni nyingi kweli kweli. Wamependezwa na hichi ambacho amekifanya GSM kwa kukutanisha Haji Manara pamoja na Wallace Karia. Wewe maoni yako ni nini pia kufuatia kitendo hichi cha Haji Manara kuonekana karibu na rais wa TFF? Natamani nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni habari za kimichezo kupitia VOT Sports ya VOT Media. Asante nyingi zaidi kwa Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Hapo wamejikita katika kuuza bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako na kukuacha wewe mwenyewe ukiwa smart alafu unaonekana mjanja zaidi. Kwa heri.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.